Naitwa Mwajuma Waziri Kitumpa, diwani wa kata ya Magila Gereza, kijiji cha Gereza. Leo asubuhi majira ya saa 12 alfajiri nilipata taarifa kuwa kuna mwananchi wangu ambaye amejinyonga mbele ya shamba la shule katika kijiji cha Gereza. Mwananchi wangu baadaye nilienda kuangalia tukio na nilivyofika kweli nilikuta mwananchi wangu amejinyonga. Mwananchi huyu alikuwa na kesi ambayo inaendelea katika tuhuma zile za watu ambao walipata ajali, na yeye alikuwa ni miongoni mwa ambao walikutwa na vidhibiti kwa kusachi marehemu. Kwa hiyo nafikiria kwa inawezekana aliyachukua maamuzi hayo kwa kuhofia kesi. Mimi kama diwani wao, swala hilo naomba lisijitokeze tena. Kesi itabaki kuwa kesi, sheria itachukua mkondo wake, lakini kuchukua maamuzi ya kujidhuru hii haipendezi. Inasikitisha sana, inauma sana. Binafsi imeniuma kwa sababu nimepoteza mwananchi wangu katika mazingira magumu. Kila mtu atakufa kwa sababu ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, lakini si vyema kumtangulia Mwenyezi Mungu kuchukua maamuzi. Kwa hiyo mimi nafikiri wananchi na kila sababu ya kuhamasisha kuwa tusiwe na mihemko, tunapokuwa na jambo tutulie ili sheria ichukue mkondo wake. Inawezekana pia kwenye kesi hiyo labda ingeisha vyovyote vile kutokana na jinsi ambavyo wangeona. Lakini pia elimu inahitajika, kwa sababu katika elimu unapokuta tukio mtu amejinyonga, kwa cha kwanza ni kuwa na subira ili vyombo viweze kufika ili viweze kufanya taratibu zinazostahili. Kwa hiyo nitaendelea kuwaelekeza wananchi, tunapokuwa na tatizo kwanza tutulize mihemko ili vyombo husika vije vifanye kazi yao.